Nikakumbuka kisa cha Sayyidina Uthman ibn Affan. Mtume alipopanda mimbarini akawahimiza masahaba, hali ngumu, kila mmoja atoe alichonacho kwa ajili ya dini. Waislamu, sitegemei na sijawahi nikapanda mimbarini nikasema mimi Shekhe Kishki nimekwama jambo fulani nisaidieni. Namshukuru Allah ananisitiri. Na nikipanda na nikisema kuna kitu, kuna tatizo asaidiwe, ni Muislamu mwenzangu kama mimi na wewe. Ni jambo la Kiislamu, si la kwangu. Hivyo sitochoka. Majambo yanayonijia yananizidi kimo, na kila anayenituma kwenu nikija mtakimbia msikiti huu, hamtorudi tena Ijumaa nyingine. Natafuta namna ya kuwapooza na kuwaombea dua. Na ukiona siku nimepanda nimekuja kumwelezea mtu, ujue ile tatizo ni kubwa. Mimi ninahofia nisipokufikishieni salamu za hawa wanyonge Waislamu wenye shida kwenu nyinyi, wallahi mimi nitakuwa wa kwanza kuingia motoni. Allah anasemaje katika Suratul Haqqa? Anasema ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Allah anamweleza siku ya Kiyama atakapowapa watu wabaya vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, watasaga meno, watajuta majuto ya hali ya juu. Atasema laiti nisingelipewa kitabu changu, laiti ripoti hii mbaya inayonikandamiza leo kunipeleka motoni nisingepewa nikaijua, mali yangu haikunisaidia, cheo changu haikunifaa. Allah anatoa anasema khudhuhu faghullu, mchukueni mfungeni kwa mnyororo wenye dhiraa 70, mburuzeni mpelekeni motoni huyo. Kosa lake la kwanza, innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake la kwanza alikuwa hamuamini Mola wake mtukufu. Kosa lake la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na alikuwa hahimizi kuwasaidia maskini. Sio alikuwa hatoi, hahimizi. Aya hizi ndo zinanitia hofu, nasimama mbele yenu kuwahimiza, kuwaona hawa ndugu zetu ambao wamejaa misikitini sasa hivi. Hakuna msikiti Ijumaa Dar es Salaam hii ambayo haji mlemavu wa macho, wa miguu, wa mikono. Tazama hali yake ilivyo, na wewe jiangalie ulivyo mzima. Unashindwa hata Ijumaa kusema nitampa 10,000 Ijumaa ile apate kula mchele na yeye. Sana sana ukitoa unatoa shilingi 100. Chenji chenji tena unazichenji. Kuna wengi wapelekea TRA, piga kodi. Ndio maana Allah anapelekea sijui nani, filisi. Wale wanatumwa na Allah. Usitegemea kaja malaika yenyewe zama hizi atakuja wapi? Sio akija hapa sisi tutamkimbiza na uvundo wetu wa madhambi tu. Ndugu zangu, Sayyiduna Uthman ibn Affan, nimalizie kisa chake kwa sababu baada ya swala tukio ni adhimu kabisa, kumkabidhi kijana bajaji yake mbele ya macho yenu. Mtume akahimiza, nani atatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu juu ya mimbari ya Ijumaa? Akasimama Uthman ibn Affan, sahaba mkubwa kabisa, akasema alayya mi'atu ba'irin biahlasiha wa aqtabiha, ya Rasulullah, mimi nitatoa ngamia 100 tena wakiwa full, wameshaandaliwa kila kitu, ngamia 100. Mtume akateremka katika ngazi ya pili, yani kama anataka kushuka sasa. Akageuka tena akasema, kabla sijashuka nani ataongeza kwa ajili ya Uislamu? Masahaba wote walikaa kimya. Uthman akaona sasa ile jahazi lazima tuliokoe. Akasema ya Rasulullah, ninaongeza ngamia wa pili, ngamia 100 wa pili tena 200. Mtume akateremka mpaka ngazi ya mwisho. Kabla hajaondoka mnyonge hajafurahi. Uthman akatazama sura ya Mtume akasema, Mtume, hata hawa ngamia 200 niliowatoa inaonekana haikumfurahisha. Akasema ya Rasulullah, naongezea ngamia 100 nyingine 300. Mtume akapata bashasha.
Uthman ibn Affan akaona aokoe jahazi tena, akaenda nyumbani kwake akaleta dirham 1000 akamwaga msikitini, akaleta dhahabu za wake zake akamwaga msikitini, akasema ya Rasulullah, hii pia ni kwa ajili ya Uislamu, tumia katika mambo ya kheri. Mtume machozi akaanza kumtoka juu ya mimbari ya Jumaa, anamnyoshea kidole anasema, ma dharra Uthmana ma faala ba'da hadha al-yawm, ma dharra Uthmana ma faala ba'da hadha al-yawm, na kuhakikishieni Uthman ibn Affan huyu hatopata tena madhara katika maisha yake duniani hadi akhera. Allahumma inni raditu an Uthmana farda anhu. Ewe Allah, Mtume anasema hivyo, ewe Allah, mimi mtume wako nimemridhia Uthman huyu na kuomba na wewe umridhie. Katokea Uthmani wa Dar es Salaam hapo, wallahi simjui kwa jina wala kwa sura, ni mara ya kwanza nimemwona, na ananipa masharti magumu mno, na sharti katika kutoa. Au shekhe, ninakosea kutoa masharti? Kaambia hebu nisikie sharti lenyewe. Masawe si katibu wako? Nikamwambia naam, naomba asijue kama mimi nimetoa. Sijapata kuona. Ama hakika ameubeba msikiti wa Vetenari Masjidul Ihsan, Allah atambeba duniani hadi akhera. Hata mimi sasa leo nazungumza kwa kifua kipana, kanipa heshima mbele yenu, Allah amvishe vazi la heshima duniani hadi akhera. Na nyie mlioniangusha, Allah sikuangusheni insha Allah, kupeni moyo. Ndugu zangu, nikaenda mjini mimi mwenyewe kufuatilia haya mabajaji ya kisasa. Kila ninapokwenda bajaji zimekwisha. Kuna pahala nimekwenda wakaniambia bajaji kuna new model ambayo bei yake imepanda 5,700,000. Nikasema 700,000 mimi nitabeba, nitajua nitafanyaje, nitashika mashati watu ninaowajua wapenda kheri. Lakini nafsi yangu ikaniambia hebu mwambie kwanza mtu mwenyewe, asije baadaye akagundua kwamba haikuwa full pesa yake, kuna mchango mwingine umeingia. Nikampigia shekhe, hali yako, hamjambo, kuna hili na hili na hili, lakini nakuarifu tu 700,000 mimi nitatafuta, nitaongezea kwa ajili ya Muislamu huyu. Wallahi kijana katugusa, anasoma Qur'ani tukufu, maneno ya Allah, juzu amma yote kahifadhi, haoni. Mimi na wewe hapa juzu amma haijapanda yote, pamoja na tunaona. Jamaa anasema shekhe, sitaki hili ashe mwingine, naongeza 700,000 nyingine. Ni maajabu, maisha yangu sijai kumuona mtu kama huyu, hasa zama hizi za 2013, zama za mabakhili na wagumu wasiopenda dini, zama ambao hata makhatibu wenyewe tunabezwa vile tunasemwa, tukwambia hana lolote, hana lolote. Njoni kukaribisha siku moja nawe upande hapa tuone mimi na wewe nani hana lolote. Waislamu, tumeongezea 5,700,000, bajaji imepaki nje, na kuombeni kwa heshima ya Allah, kwa heshima ya Mtume Muhammad, msiondoke wote. Tukio la kumkabidhi kijana huyu asiyeona chombo chake kwa niaba ya Muislamu yule, kwa niaba ya Waislamu wa msikiti wa Vetenari kwa ujumla. Na mimi najua nitaanza kupokea simu nyingi na nitaanza kupata usumbufu mwingi kwa wengine wakidhani kwamba Sheikh Kishki sasa kafungua mlango wa kutuona sisi wanyonge. Wallahi ningelikuwa na miliki wote ningewatatulia, lakini nawaomba pia kama wananisikia walemavu wengine, msinipe mtihani jamani. Mtanipa mtihani nitaukimbia huu msikiti. Ijumaa iliyopita wamenipa 300,000 hawa, Ijumaa ijayo watanipa shilingi 300 mkinituma tena kwao. Naomba jamani, mwende kwa mashehe wengine, misikiti mingine, muambie mkije kwangu sina njia nyingine zaidi ya mimbari ya vetenari, na vetenari wenyewe ndio hao wameniangusha. Nitakimbia msikiti, nitatafuta msikiti mwingine wa kutoa hotuba za Ijumaa. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu walemavu wanyonge, nitawaombea dua, Allah atawaletea kama huyu, kama Uthman ibn Affan, na nyinyi atawatatulia. Sikusudii kuwakimbiza au sitaki kuwapokea. Najua mtasema tumepata faraja, Sheikh Kishki madama kamtatulia huyu, nasi atatutatulia. Kumbe sio mimi jamani, alitatua ni moja katika Waislamu na si muumini wa msikiti huu. Kwa taarifa, anasema huwa na swali natokea tu, lakini mimi nakaa mbali kabisa na mji huu wa Dar es Salaam.